Mimi naitwa Pasco Maziku ambaye ni mwezeshaji wa programu ya Nyumba Aminifu kwa Maisha Adilifu ya Familia. Naomba mjitambulishe kwa majina, mnatoka wapi na mmeonaje semina hiyo?
Mimi hapa naitwa Kizika Mkumbuka, ni katibu wa halmashauri walei jimbo la Lindi. Mimi nimeiona ni nzuri, imeendeshwa vizuri na nafikiri tumefaidika naye.
Ndio. Okay, karibu.
Mgeni wangu naomba ajitambulishe.
Mimi naitwa Philip Siaya wa Kororo, ni mwenyekiti wa halmashauri walei jimbo la Lindi.
Ndio.
Kwa ujumla nimeifurahia sana ile semina ya familia kwa sababu imeonyesha kwa kiasi kikubwa hali halisi ya ndoa zilivyo, na nimependa kwa sababu wawezeshaji wameonyesha uzoefu wa ndoa yao, na hivyo wameweza kutupa na sisi uzoefu wa ndoa yao.
Ndio.
Wenyewe wamekiri kwamba pamoja na ushirikiano wanaotuonesha kati ya wale wawili, wanandoa wale wawili, lakini kugombana kupo, lakini wametusisitiza kwamba isiwe ya kupita kiasi, kwa maana watu wanapokaa pamoja kukwazana lazima. Kwa hiyo msisitizo ni wamesema tuvumiliane. Nafikiri mimi nimependa na nimeshawishika kutafuta namna tena ya kushawishi jimbo letu la Lindi kama jimbo, angalau watu hawa wapite kwenye kila parokia kupunguza gharama zile za kuwaweka watu kwa muda mrefu sehemu moja, na mbali kwamba mmesema mnaendesha semina hizi kwa siku zaidi ya 3. Sasa pale tumepata dozi ya masaa 5. Nadhani kama mngekuwa mmepata muda wa kutosha tungepata vionjo vizuri zaidi. Kwa hiyo ilikuwa mzuri sana.
Kweli. Asante.
Mimi kwa jina naitwa Mr. Philemon Milanzi, ni katibu wa halmashauri ya Lindi. Kama alivyozungumza mjumbe mwenzangu kutoka Lindi, kweli nimependa sana semina kwa sababu hii semina sio mara ya kwanza kuipata kutoka kwa wawezeshaji wetu, ni mara ya pili, na ndio maana nilikuwa natoa hamasa kubwa kwenye kamati yetu ili hii jozi ije tutolee semina tena, kwa sababu nilijua utaalamu wao mkubwa jinsi ulivyo na wana uwezo mkubwa wa kuzifanya familia ziweze kurudi kwenye kufanya familia ziweze kuchipuka tena, ziwe hai.
Sasa. Ndio.
Na kweli mmefanya kazi nzuri ambayo kwa kweli inabidi msifiwe.
Ndio.
Na kwa jimbo langu nafikiri bado nitaendelea kuwaweka sawa ili muweze kurudi tena.
Ndio.
Muweze kurudi tena kutoa semina nyingine tena. Kwa sababu tunategemea tualike tena kwenye zile parokia za pembeni nazo ziweze kupata mwamko mkubwa.
Sawa sawa.
Walau tupate tena semina wala siku mbili tena. Kwa sababu tumeonyesha uwezo mkubwa.
Ndio. Okay.
Tulitegemea kwamba watu watapokea na ni kweli wamepokea.
Ndio.
Kwa sababu kwa mara ya kwanza kuna wengine walikuwa bado hawajawaona, hawajajua uwezo wenu uko vipi.
Ndio. Ndio.
Kweli uwezo wenu umeonyeshwa uwezo mkubwa.
Ndio.
Lakini watu wamepokea na wamepata kile ambacho tutegemea kwamba watapata.
Okay. Nashukuru sana mzee. Eneo gani la nyumba kati ya maeneo mbalimbali ambayo tulishirikishana, maeneo ya nyumba ambayo unaliona ni striking na hilo utaenda kuanza kulifanyia kazi katika jimbo lako?
Kwa kijumla ni maeneo yote ya nyumba yanafaa kufanyiwa nini, isipokuwa mara zote ni msingi ndio eneo kubwa la nyumba ambayo inabidi ushughulikiwe kwanza, kwa maana ya kwamba msingi ukiwa imara, maana yake yale yote ya kule juu yatakuwa imara pia, na kwamba kwa maana ya msingi kwa pale ni ile hali ya wanandoa wawili wakishakaa vizuri, basi hata watoto wao watakuwa wamekaa vizuri.
Ndio. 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 Basi mimi nawashukuru na watakia utume mwema. Tutaendelea kuwasiliana na kushirikishana.
Asante sana.
Asante sana. Okay, nashukuru sana mkuu.
Nashukuru sana.